Habari yako mtazamaji wa Al Fatah na karibu katika kipindi maalum, kipindi ambacho utapata fursa ya kuweza kuyajua mambo mengi ambayo yameandaliwa hapa siku hii ya leo. Na kukaribisha, naitwa Mbwana bin Ali. Kipindi hiki kitakupa fursa ya kujua namna ambavyo unaweza kujikwamua kiuchumi, lakini pia namna gani ya kutunza mazingira, namna gani ya kuendeleza urujuani ama ile asili ya kimaumbile. Studioni hapa siko peke yangu, ninao wageni ambao nimewaalika ili tuweze kuzungumza, na ni wageni kutoka CFP. Watakuja kutueleza CFP hasa ni nini, inajishughulisha na nini na nini hasa imekifanya tangu ilipoanzishwa siku za awali. Ninaye hapa studio Bwana Mbaruk Musa ambaye ni mkurugenzi na muasisi wa CFP, lakini pia tunaye Bi Zulfa Mbwana, unayekumuita Bi Zulfa Bashir Mbwana ambaye ni afisa biashara na uendeshaji wa miradi ya kijamii, lakini pia tunaye Bwana Omar Mtarika ambaye ni mkurugenzi uendeshaji wa miradi. Hawa wote wanatoka CFP. Karibu tuwe sote. Awali ya kipindi ni sasa, tamati ni nitakapokuaga. Jamani, habari zenu na karibuni.
Asante sana.
Karibuni sana Al Fatah. Bila shaka ni mara ya kwanza.
Yeah, ni mara tu ya mwanzo kufika hapa.
Nilipotaja CFP watu wamebakia CFP definition yake itakuwa ni nini? Yaani kirefu chake itakuwa ni nini? Lakini naam.
Kirefu chake hasa ni Community Forest Pemba.
Community Forest Pemba ni Community Forest Pemba, CFP. Lakini CFP hasa ni ukiachilia mbali kuwa ni Community Forest Pemba, ni nini hasa? Ni taasisi, ni idara, ni jumuiya, ni shirika? Karibu.
Community Forest Pemba unaweza kusema ni taasisi. Community Forest Pemba unaweza kusema ni local organization au NGO ambayo ilianzishwa mnamo mwaka 2008, lakini tukapata usajili rasmi mnamo tarehe 29 Aprili mwaka 2009.
Sawa sawa.
Na Community Forest Pemba toka tulipoweza kuianzisha, tumekuwa tunafanya kazi kwa mashirikiano ya karibu ya kidamu na taasisi nyingine ambayo inaitwa Community Forest International ambayo iko New Brunswick, Canada.
Sawa sawa.
Na lengo hasa la kuanzisha Community Forest Pemba si jingine bali ni kusaidiana na taasisi nyingine mbalimbali ikiwemo taasisi za serikali au serikali katika swala zima la kutunza mazingira, kuhifadhi uoto wa asili ambao uliokuwepo, lakini vile vile kusaidiana na kuwasaidia wakulima mbalimbali katika shughuli mbalimbali za kilimo. Hili ndio lilikuwa lengo letu kuu, ingawaje sasa katika kuendelea kwetu sisi tumekuwa tukiendelea kufanya kazi mambo mengine mbalimbali ambayo tulikuwa tunayafanya. Kwa mfano kwanza kuanzisha vitalu na kuotesha miche na kuigawa katika kipindi cha mvua za masika, lakini kuna mambo ya kilimo mseto ambayo tunaita ni agroforest, kuna masuala ya vegetable, yani mambo ya mboga mboga, kuna masuala ya kitchen garden, mboga mboga za majumbani, kuna masuala ya rainwater harvesting, uvunaji wa maji ya mvua, kuna masuala ambayo ya beekeeping activity, kuna masuala ya skuli ambazo tumezijenga katika visiwa viwili, kwa kisiwa cha Kokota na kisiwa cha Njao. Na baada yake tukaziweka umeme hizo wa jua. Lakini kuna masuala ya solar energy ambayo tumekuwa tunafanya. Kuna masuala ambayo ya land survey na kupima maeneo kwa ajili ya kuwakabidhi jamii katika swala zima la kutunza mazingira yao. Kuna masuala mengi tu unaona na ambayo tunaendelea kuyafanya.
Mnatumia mamlaka gani kuyafanya yote hayo? Mko chini ya kivuli ama mkono wa nani?
Katika kufanya kazi zetu sisi Community Forest Pemba tumekuwa kwa ukaribu tukifanya kazi kuna taasisi mbalimbali za serikali. Kwa mfano,
Unamaanisha nyinyi sio taasisi ya serikali ila mnashirikiana na taasisi, kwa hiyo ni taasisi binafsi.
no, yes, It's true. Kama sisi sio taasisi ya serikali, sisi ni taasisi isiyo ya kiserikali, yani non-governmental organization.
Sawa sawa.
Lakini katika kufanya kazi zetu tumekuwa tunafanya kazi au kuwa na memorandum of understanding na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Mali Asili na Mifugo. Tumekuwa na mashirikiano ya karibu na Wizara ya Ardhi, Maji, kitu kama hicho hapo. Tumekuwa na mashirikiano ya karibu na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Tumekuwa na mashirikiano, kwa mfano kama sasa tuna mradi ambao tunautekeleza, mradi wa Zanzibar Adapt. Tuna mashirikiano ya karibu na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto.
Na watoto.
Mmegundua kuna udhaifu wowote kutoka taasisi ambazo zimepewa dhamana na serikali mpaka mkaona na nyinyi mwanzishe CFP? Mmeona kuna udhaifu, taasisi za serikali hazitekelezi majukumu yake ipasavyo, au mmeona muongeze uzito tu katika kile ambacho kinafanya? Manake
Hapana, sishubutu kusema kwamba kulikuwa kuna kasoro, lakini ninachokuthubutu kukisema ni kwamba kuna hali ya kusaidiana. Hii ni mapambano.
sawa sawa.
Haya ni mapambano ambayo tunafanya, kwa sababu ukipata historia huku nyuma unakuta kwamba visiwa vyetu vilikuwa vikiitwa Green Island, sio vizuri, visiwa vya kijani. Sasa hali ile tumekuwa na watumiaji wazuri, unaona, wa hizi rasilimali, lakini si watu wazuri, unaona, katika kurejesha ule uoto ambao tayari ule ukijani uliokuwepo.
Ule uoto wa asili. Naam.
Sasa kama sisi wadau, unaona, tukaona kwamba pana haja sasa ya kuisaidia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kurejesha ule uoto wa asili. Na bahati nzuri hii ni kauli ambayo hata Mheshimiwa Rais Hussein Ali Mwinyi na yeye amesisitiza kutaka kuiona Zanzibar ya kijani. Kwa hiyo sisi ni kwamba toka miaka hiyo ya nyuma tunaisaidia serikali kurejesha ule wa kijani, kusaidia katika mambo ya kilimo, kusaidia mambo ya maendeleo na mambo mengine mbalimbali ambayo tumekuwa.
Kwa hiyo ni mguso wa kizalendo katika kuihuisha Zanzibar iendelee kubaki katika asili yake.
Exactly. Exactly. Exactly.
Na mmejikita katika maeneo gani hasa ya kijamii katika jamii? Kwa sababu nimesikia pia mnashirika na masuala mbalimbali ya kijamii. Nimuulize labda Bi Zulfa hapa, afisa biashara na uendeshaji wa miradi.
Asante sana kwa kunipa wasaa. Kwa CFP tunajihusisha na vitu vingi kama tuko katika kuwawezesha wanawake, lakini pia kuwawezesha vijana katika kujikita kwenye kilimo sahihi. Kilimo sahihi, kupata elimu sahihi, kulima sahihi, kuweza kuvuna sahihi na kupata masoko sahihi, na vile vile kulinda mazingira at the same time.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na vile vile kitu sehemu nyingine ambayo tunajikita ni kuweka ile awareness ya watu kuweza kujua umuhimu wa kuhifadhi mazingira, kutumia na kuhifadhi muda huo, kujikwamua kiuchumi kutumia maliasili inayotuzunguka, lakini pia kuhakikisha tusivuke mipaka ya kuharibu hata vizazi vijavyo visiweze kutumia. Lakini vile vile Community Forest Pemba imejikita vile vile kuweza kusaidia kutumia mbegu za asili katika sehemu tofauti tofauti, hasa kwenye upande wa kilimo mseto, kwenye mambo ya agroforest, na vile vile kuweza kuweka mkazo katika zile community ambazo zinasimamia mambo ya mangrove, uko mikoko, upande wa mikoko, na kuhakikisha si wanaume tu watahudumu katika hizo community, zile COFMA, zile community forest agreements, management agreements, COFMA.
Mikoko. Naam. Naam.
Sasa wahakikishe na wanawake wanakuwa ni wahusika pia. Na kwa sababu gani tunasema hivyo, Community Forest Pemba inafanya hivyo? Kwa sababu kuna pesa zinaingizwa katika hizi community, lakini maamuzi yanayofanyika, yanayofikiwa pale, mwanamke hahusishwi. Kwa nini hahusishwi? Kwa nini impact gani inakuwa kwa nini asipohusishwa? Anapokuwa hahusishwi, decision inaweza ikaja kama wao wanahitaji visima ili wasiende mbali kuchota sehemu ya kuchota maji.
Sawa sawa.
Lakini wakaona jamii ile iliyofanya maamuzi tunahitaji shule. Umeona? Wakati shule inawezekana ipo, lakini maji yangekuwa rahisi zaidi kuwasaidia wanawake wa ile eneo na kuweza kufanya tija za familia yao na kuweza kupata muda mwingi kukaa na familia kuliko kwenda mbali.
Mpaka sasa mmeshatekeleza miradi mingapi labda kwa kuiangalia tangu ilipoanzishwa mwaka 2000, mkurugenzi?
Yep. Asante sana. Kuna miradi mingi sana ambayo Community Forest Pemba imeweza kutekeleza kutokana na ufadhili wa taasisi mbalimbali. Kwa mfano, mradi wetu wa mwanzo kabisa ilikuwa ni mradi kutoka Seeds of Africa ambao walitusapoti sisi just $1,000.
Seeds of Africa.
Seeds of Africa.
Ni
Seed.
Ni seeds, mbegu, yani mbegu.
seeds au seeds? Seeds. Seeds of Africa ni mbegu za Afrika ambayo inajumuisha nchi ngapi?
Seeds of Africa. Ehe. I don't know, lakini Seeds of Africa ndio walitupa hiyo grant ya dola 1,000.
Sawa sawa.
Lakini badala yake tena kutoka SIDA, yani Canadian International Development Agency, walitupa Tanzania shilingi zaidi ya bilioni 32, milioni 32 na kidogo kwa ajili ya ujenzi wa CFP Innovation Campus ambayo ndio kama ofisi yetu iliyoko Minyenyeni.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini badala yake tena mnamo mwaka 2010 kukawa kuna call for proposal kutoka European Union. Kwa hiyo tuliomba European Union, walitupa grant hiyo kwa ajili ya mradi wa Resilient Landscape for Resilient Communities Project ambao ulikuwa ni mradi wa miezi 26 wenye thamani ya euro 550,000. Na mradi huu baada ya kumalizika tena mnamo mwaka 2025 March 2015 tukapata mradi mwingine kutoka European Union ambao ulikuwa ni mradi wa Scalable Resilience Outspreading Island of Adaptation Project ambao ulikuwa na thamani ya euro 1,250,000 ambao ulikuwa ni kwa muda wa miaka 4 na kidogo na nusu, yani miezi 54. Lakini wakati huo huo Finnish Embassy Dar es Salaam naona walitupa miradi mara mbili katika masuala haya ya environment, tree planting na masuala ya beekeeping as well.
Finnish embassy unamaanisha ubalozi wa Finland.
Ubalozi wa Finland mara mbili walitupa, lakini WWF America tayari walitupa msaada katika masuala ya mangrove planting, unaona kwa mara nne tofauti.
Wa Finland sasa. Naam. Naam.
Halafu kuna Lush Cosmetic kutoka Uingereza na wao walitupa mradi, lakini tukaunganisha, walitupa grant ambayo tuliunganisha na huu Scalable Resilience Outspreading Island of Adaptation. Lakini haitoshelezi hilo, ni kwamba hawa sister NGO kila mwaka au kila mwaka mwaka yote wanatupa grant millions of money kwa ajili ya kuendeleza shughuli zetu mbalimbali pamoja na kuisupport CFP management. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba donors ni wengi ambao wanatusupport na tunawashukuru sana tu kwa ukarimu wao na msaada wao na kuendelea kuiamini Community Forest Pemba katika utekelezaji wa shughuli zake.
Sawa sawa.
Na sasa hivi ni kwamba tayari Global Affairs Canada ni juzi tu tarehe 23 Januari tumezindua mradi huo ambao unafadhiliwa na Global Affairs Canada, yani serikali ya Canada. Kwa hiyo na mradi huu utakuwa kwa muda wa miezi 30. Kwa hiyo miezi 30 takriban sasa hivi miezi 4 tumeshakata, tunaendelea na utekelezaji wa shughuli. Kwa hiyo na ni mradi wa pesa nyingi.
Mmetumia methodologies gani kuingia kwenye hizi nchi ambazo mpaka sasa hivi mmekuwa wafadhili? Mmetumia mbinu gani? Kuna uwepesi kiasi gani wa kuingia? Mbona naona kama ni rahisi sana, mnapata wafadhili wengi.
No, si ujanja, lakini wajua kitu muhimu katika utekelezaji wa shughuli ni trust.
Sawa sawa.
Kuthamini ile pesa, even single dollar ambayo mfadhili amekuamini kukupa, ukaitekeleza vizuri kwa ipasavyo, na mwenyewe anapokuja kufuatilia anakuta kiko kila kitu kiko accurate. Sasa ikiwa you will look for your personal interest, kama mimi naangalia pesa nishaipata hii, nitafute mke mwingine nioe, nitafute nyumba nyingine hii itakuwa kwa kweli utapotea.
Naam.
Jela vizuri, itakuwa ufiki uaminifu.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni uaminifu ndio umesababisha mkafikia katika eneo hilo.
Yes, yeah.
Huu mradi ambao umezinduliwa juzi umedhaminiwa na Canada Global Fair ya nchini Canada, ambao nao pia wanaweka fedha hapo kwa ajili ya kukuwezesheni kuendelea kutekeleza hayo.
Global Affairs Canada. Yeah.
Mmeshaanza kutekeleza huu mradi?
Ndio.
Naam.
Sisi sasa hivi tuna mradi kama mkurugenzi alivyoeleza pale mwanzoni, tuna mradi wa tunaita mradi wa kuwasaidia wanawake masuala ya kiuchumi, lakini na kuwajengea dhana za uongozi. Huu ni mradi kama nilivyosema, ni mradi ambao utatekelezwa kwa kipindi cha miezi 30 na tuliuzindua tarehe 23. Kwa hiyo sasa hivi tuna miezi 4 ya utekelezaji wa mradi huu tokea uzinduliwe, na tutaendelea kutekeleza kwa kipindi cha miezi 30.
Tangu uzinduzi. Sawa sawa. Mnatumia mbinu gani kuwaelimisha wanawake ili waanze kuona sasa kwamba kuna haja ya kubadilika kutoka mfumo uliokuwa umezoeleka zamani na huu mfumo ambao sasa unafunguliwa kurasa mpya na kuandikwa ili tuende kwenye utekelezaji?
Ya, asante sana. Mimi nataka niseme tunatumia mbinu nyingi kidogo, zinaweza kufika mbinu 4 ambazo tunazitumia, na tunafanya hii kulingana na maeneo.
Naam.
Nataka nirudi nyuma kidogo. Huu mradi sasa hivi tokea uzinduliwe unafanya kazi kwenye visiwa vyote viwili, kwa maana kwamba unafanya kazi Unguja na Pemba.
Sawa sawa.
Kwa kuanzia tumesema tutakwenda angalau kwa shehia 40, kwa maana 20 Unguja, 20 Pemba. Kwa kuanzia sasa hivi tumeanzia na shehia 4, na tunategemea kuanzia mwezi wa Mei tutakwenda kuongeza hizo shehia ili kuwafikia wadau wengi zaidi. Na kwa hapa Unguja tunafanya shehia 2, shehia ya Ng'ambwa na shehia ya Uzi, na kwa Pemba tuko shehia ya Kiminungwini pamoja na shehia ya Kambini.
Kabisa.
Sawa sawa.
Sisi tumejiwekea malengo, mradi umejiwekea malengo, tumeweka malengo ya kuwafikia wafaidika 4,000 kwa kipindi cha miezi 36.
Sawa sawa.
Kwa hiyo katika hili tumesema angalau katika hao 4,000 asilimia 80 wawe wanawake. Lakini tukasema katika hao pia tuwe na 40% iwe ya vijana na 60% watakuwa ni wale watu ambao wana uwezo mdogo sana wa kimaisha. Kuna sababu nyingi ambazo kwa nini zimekuja hizo percentage. Na kwenye hili tukasema wale ambao tutafikia moja kwa moja ni 4,000, lakini tumesema mradi unaenda kunufaisha wanufaika kwa Unguja na Pemba 20,000. Sisi tumesema tumechukua kwenye ngazi ya data household, kwenye ngazi ya nyumba tumefanya wastani wa kila mnufaika mmoja nyumbani kwake kutakuwa na watu watano. Kwa hiyo ukipiga watu watano, watu wale 4,000 ukifanya mara tano utakuja kupata idadi ya watu 20,000. Maana yake nini? Maana yake mradi umesema unakuja kusaidia jamii kwenye mambo mbalimbali ambayo tunaamini haya yanaathiri mfumo wa maisha yao. Tukiamua kumpa mmoja mbegu, maana yake sisi tunajua tumesaidia familia ya watu watano. Kwa hiyo lengo hasa ni hilo, lakini ukiachia kuwafikia watu hao 20,000, lengo kuu la mradi ni kuongeza kipato na hadhi ya mwanamke, lakini pia kusaidia kuwa na dhana, kufahamu dhana, lakini pia kuwa na dhana ya uongozi katika jamii zetu. Hayo ndo malengo makubwa ya mradi. Na katika hili tukasema ukiachia zile shughuli ambazo tutazifanya moja kwa moja, tukasema lazima tutafute afisa ambaye atahusika moja kwa moja na mambo ya wanawake. Tunajua kwa utamaduni wetu kuna mambo ambayo yanawakwaza wanawake, nikienda mimi inawezekana asiweze kutoa hizo taarifa, lakini akienda mwanamke mwenzake ni rahisi tu kumueleza changamoto zake, kwa sababu atakuwa anajua changamoto za wanawake wote wanajuana. Kwa hiyo tukasema kwenye mradi lazima tuwe na maafisa ambao kazi yao itakuwa ni kufanya shughuli za mwanamke. Kwa hiyo kwa Pemba tuna afisa ambaye anahusika na masuala ya kilimo mseto, lakini wakati huo huo anahusika na masuala ya wanawake. Lakini na kwa Unguja pia kama ulivyotambulisha hapa, tunaye Bi Zulfa hapa ambaye yeye kwa hapa Unguja atakuwa ukiachia kuwasaidia wanawake kwenye mifumo ya kibiashara ya ujasiriamali na mambo mengine, lakini atakuwa na kipengele cha kukaa na wanawake kujua ni mambo gani hasa haya yanasaidia, yanaweza kumsaidia mwanamke kufikia malengo ya kukuza uchumi wake, lakini pia kuweza kujisimamia yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo hiyo hasa ndio nadharia ya mradi tulionayo kwa sasa.
Kwa nini wanawake wakati mwenye stress kubwa zaidi kuhusu masuala ya uchumi katika nyumba ni mwanaume?
Yes.
Naam.
Unajua tuna terminology tunaizungumza na ndio ukweli ulivyo kwamba athari yoyote inapotokezea, mtu wa mwanzo kuathirika ni mwanamke na mtoto.
Naam.
Sasa na ukiangalia culture yetu, wanawake ni watu ambao waliwekwa nyuma katika mambo mengi sana, na hata leo utaweza kwenda katika baadhi ya maeneo, sina haja kuyataja, unapozungumza katika jambo ambalo la kutoa maamuzi, basi ni kwamba wale wanawake wanakuja wanaume wamueni au kitu kama hicho, kwamba hakuna.
Wanatuambia hata usiku toka wewe ndo mwanaume kuna mwizi nje.
Sasa utakuta kwa nini kwa hivyo, kwamba kama nilivyokuambia mwanzo, nilivyotanguliza, haya ni mapambano, au sio? Na tunahisi kana kwamba wakati mwingine wanaume wanafanya maamuzi kwa ajili kwa sababu gani? Kwa interest zao za kiume. Ile wanahitaji ile tuna lugha wanatumia hapa, nimesahau, naona ile mfumo dume.
Mfumo.
Yes, mfumo dume.
Mfumo dume. Naam.
Ushaelewa vizuri hapo. Sasa kwa maana hiyo, sasa hivi tunajaribu kuwavuta akina mama, tunajaribu kuwasogeza akina mama, na tulianza nao katika kipindi cha miaka ya nyuma, hususan katika shughuli za maendeleo mambo ya kilimo. Na bahati nzuri sasa hivi utakuta namba kubwa sana ambapo wanawake wanafanya vizuri ni kwenye kilimo, kwenye mambo ya kitchen garden, kwenye masuala ya vegetable. Mimi nafsi yangu tayari nimetoka na mwanamke, nimekwenda
Tatizo la wanaume ni nini hasa mpaka wanawake waanze kuambiwa wao?
Mradi wetu umegusa wanawake, sio kwa sababu wanawake au sio wanaume wana matatizo sijui nini. Hapana. Sasa hivi tunavyoenda katika maisha ya sasa, baba peke yake anaelemewa na majukumu ya kila kitu, lakini tunaangalia wana usemi wanaosema ukimfunza mwanamke unafunza jamii nzima. Kiongozi wangu pale alisema mradi wetu una indirect watu wa beneficiary indirect 16,000, Lakini kuna direct 4,000. Na wale 4,000 ni 80% wanawake. Huyu mwanamke mmoja akiwekewa tukiwekeza kwake kwenye upande wa elimu sahihi ya kulima kilimo mseto na akahusishwa kwenye elimu sahihi ya uhifadhi wa mikoko, automatic huyu mwanamke ana watoto watano ndani ya nyumba. Ina maana kila mtoto ndani ya nyumba atajua jinsi ya kupanda mti wa mwembe na ataweza kupanda mahindi vipi, ni kwa nini kivuli and all of that.
Sawa sawa.
Umeona eh?
Sawa sawa.
Sasa hiyo ndo theme, hiyo ndo lengo hasa la
Ndio lengo hasa la kwa maana ni wanawake wanyanyuke, waanze kuchukua majukumu ya kusaidia jamii, hata wao ni chanzo cha kuweza kusaidia jamii kuendelea kiuchumi.
Zanzibar wanyanyuke. Wao ni chachu, yes, kumwaga ile positive impact kwenye familia kwanza kabla ya kutoka nje.
Sawa sawa. Lakini si wanahitaji vibali kutoka kwa waume zao?
Yes, na ndio maana pia tukienda kwenye shehia hizo zilizotajwa kama hapa Unguja, Uzi na Ng'ambwa, tunakuwa kwenye vikao tuko na wanaume na wanawake.
Mmewaambiaje wana?
Kama wanaume tunawaomba wahakikishe wanawake wanatoka na kushika fursa, kwa sababu mabadiliko ya familia ni kwa jamii, ni kwa naye pia baba atahusika. Kwa hiyo baadaye yule mama kukaa kumwelemea tu baba, lakini inafika wakati naye mama anaweza akaleta kipato na yes.
Sawa sawa. Aka contribute katika familia kwa ajili ya kuiendeleza.
Na uzuri wa kilimo mseto ni kitu ambacho sio cha kupanda leo kufa leo. Ukipanda mwembe utakaa miaka na kizazi chetu, vizazi viwili vitatu vinavyokuja vinaweza vikatumia ule mwembe. Kwa that hiyo income akijua mama, ina maana wajukuu zake watajua jinsi gani ya kulea ule mwembe, majani yahifadhiwe vipi apate mbolea, akienda kuuza afanyeje kabla ya kuanguka yafai. Umeona hiyo knowledge?
Maelezo yanaonyesha kwamba tangu ilipoanzishwa CFP asilimia zaidi ya 85 mpaka 90 imefanikiwa na inaendelea vizuri.
Yes. Yeah.
Kuna changamoto zozote? Tumalizie kwa hilo.
Kuna changamoto za kimifumo, lakini kuna na changamoto za jamii ambazo tunafanya nazo kazi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kulikuwa na swala limeulizwa, kwa nini mwanamke? Kwa nini mwanamke? Tafiti zinaonesha, na nadhani ni vitu viko wazi kabisa, moja kati ya rasilimali ambayo ingeweza kumsaidia mtu kufanya mambo mengi ambayo ingeweza kubadilisha uchumi wake ni pamoja na ardhi. Na katika eneo hili bado umiliki wa rasilimali ardhi hasa kwa wanawake ni mdogo sana.
Sawa sawa.
Na reference tu huko nyuma tunakotoka, tumefanya miradi hasa inayohusiana na masuala paranyo. Kwa mfano sisi tumefanya miradi ya kuhamasisha kuhuisha kilimo cha spices kwa maana ya viungo, vanila, pilipili manga, iliki, mdalasini pamoja na tangawizi.
Viungo. Naam.
Sisi wenyewe Zanzibar tunasema ni kisiwa, wanasema ni Spice Islands, yani ni kisiwa ambacho tunaweza tukapata, yes, tukapata viungo vingi.
Sawa sawa. Kisiwa cha viungo. Sawa sawa.
Lakini ndugu mtangazaji, nataka nikuambie, pita kwenye maduka ya viungo, ulizia spices ambazo zipo Zanzibar zinatoka wapi. Utaambiwa zinatoka Madagascar, siku nyingine Tanzania mainland.
Kutoka Tanga, Madagascar.
Kwa hiyo ni Spice Islands kwa nje, lakini ukienda kwenye biashara ya spices hatuna uwezo wa kupeleka tani 2 tani 3 za mdalasini, tani 2 tani 3 za pilipili manga, na hii ni kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanatukwamisha. Lakini wakati tunasema tunataka
Wameweka vegetations ndogo ndogo kwa ajili ya kuonyesha watalii, lakini sio uzalishaji wa kibiashara.
yes, kwa hiyo kwenye eneo hili tunagawa mbegu kwa wanawake, tunatoa elimu kwa wanawake, lakini unamuuliza mwanamke, nikikupa cuttings 400 za vanila unaenda kuzipanda wapi?
Aha.
Wanawake wengi wamejikita kwenye mazao haya ya mpunga na mazao hizi short term, lakini hawana uwezo wa kumiliki vipande vya ardhi ambazo wangeweza kuzitumia kwa ajili ya kupanda mazao haya ya kibiashara.
Sawa sawa.
Kwa moja kati ya changamoto ambayo kiukweli inakwaza kwenye kumsaidia mwanamke kuondokana na umaskini alionao kwa kuwekeza kwenye kilimo cha kibiashara ni pamoja na umiliki wa rasilimali ardhi.
Asante. Mkurugenzi, tumwambie mwanaume abadilike, amtambue mwanamke kwamba naye anayo nafasi ya kuongeza pato na uchumi. Lakini pia mwambie mwanamke akipata Sio kwa ajili yake peke yake, sio kesi ya wana watoto.
Asante sana, asante sana. Mimi nahisi kana kwamba hicho ni kitu ambacho kama sisi ni Waislamu kimo katika dini, kwa sababu utakuta kwa mfano mama Khadija na alayhi salam na pamoja na Bi Aisha kwamba wao walikuwa ni mfano bora wa wanawake katika dini yetu ya Kiislamu, ambao walitoa rasilimali yao na nguvu zao na muda wao kuwasaidia wanaume.
Naam.
Hiki ambacho ninachokisema ni hiki kwamba tusijikite sisi wanaume kana kwamba sasa tunakuwa ni ile tunakuwa na mfumo dume na kuwafanya kama wanawake sasa ni watu wa kubakia nyumbani na kuna nini. Tuwashirikishe katika shughuli za maendeleo kwa sababu waweze kutusaidia sisi. Tusiwaeke akina mama kama ni vile bwana Haji, yani wamekuwa ni bwana Haji tu, unaona. Lakini kumbe na wao wana maarifa, wana nguvu, wana imani ambayo ukiyafanya wataweza kuinyanyua ile familia. Nilitoa mfano pale, ndugu mwandishi wa habari, kwa nikatiza. Kwa mfano kuna mkulima mmoja, sasa nitaje jina lake, yuko Pemba maeneo ya Kinazini. Yule bwana yake mimi nilichukua nilimpeleka Belgium kwa ajili ya kupresent success story. Akaalikwa tena tulipofika pale Belgium tukaitwa German kwenda kufanya presentation katika Deutsche Welle. Na bahati nzuri mumewe ana wake wengine tena watatu, yeye ni wanne. Ndiye yeye sasa anayehudumikia familia, mwanamke huyo mmoja. Sina haja kumtaja jina lake.
Sawa sawa. Sawa
Kwa maana hiyo ni kwamba natoa mfano huu kwa wanaume kujaribu kubadilika sasa hivi katika kwenda na mfumo wa hali kama hii hapa.
sawa sawa.
Lakini vile vile na wanawake ambapo tutali tushapata kile kipato, tusigeuke sasa kama manake ni ni simba dume, simba jike. Sasa matokeo yake ni kwamba hutaki mtu pengine au utaka ujiproud wewe au matokeo yake kumdhalilisha mumeo kama kitu hiki. Mfano, aweza kuwa watoto wanacheza ndani ya nyumba. Sasa kaambia TV msije mkaivunja TV hiyo, hajanunua baba yenu. No. I think that huo ni udhalilishaji. It's not fair kwamba chote kilichofanyika mume wako kakupa fursa, kakupa na time, kakupa na nguvu. Kwa hiyo kwamba kile kitu ambacho kinachofanyika pale kiwe ni mashirikiano na mapenzi na upendo, na Mwenyezi Mungu anapoleta baraka katika familia. Asante sana.
Asante sana. Kwa mujibu wa muda, muda ni ukuta. Tunaambiwa mikono yetu ni ya nyama, mifupa, ngozi na damu, tukipambana tutaumia. Mtazamaji, tuna mambo mengi sana ya kuzungumza kiukweli kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini hasa katika eneo hili la wanawake kiuchumi, jamii na uwezeshaji na kadhalika kutoka CFP, nadhani ni moja kati ya maeneo ambayo tunahitaji kujifunza zaidi. Ukiachilia mbali kuendelea kutunza uoto wa asili kwa maana ya kuendelea kutunza na kudumisha mazingira, lakini ukiachilia mbali hilo pia uwezeshaji wanawake kiuchumi katika kuzitambua fursa. Mtazamaji, asante, wacha tuishie hapa kwa leo, lakini pia nakusihi uendelee kuangalia na kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali kutoka Al Fatah TV Online. Mimi naitwa Mbwana bin Ali, nilikuwa na Bwana Mbaruk Musa, mkurugenzi na muasisi wa CFP, lakini pia Bi Zulfa Bashir Mbwana, yeye ni afisa biashara na uendeshaji wa miradi, pia Bwana Omar Mtarika, yeye ni mkurugenzi wa uendeshaji wa miradi kutoka CFP. Hii ni Al Fatah TV Online, mimi ni Mbwana bin Ali. Asante na kwaheri kwa sasa. Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.